Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, hatimaye tumefika kwa mmoja kati ya watu ambao walisafiri kwenye ndege ya Precision Air ambayo ilipata ajali majuzi ikielekea Bukoba na ilizama kwa bahati mbaya kwenye ziwa Victoria. Lakini siku hii ya leo tumefanikiwa kufika kwenye msiba kwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa ndani ya Precision Air, ambao msiba huu unafanyika jijini Dar es Salaam, na hapa tupo Ubungo Riverside. Mwili wa marehemu ndio huu hapo unaingia sasa hivi, mwili wa marehemu Zakaria Mlacha ambaye naye ni mmoja kati ya watu ambao walifariki kwenye ajali ya ndege ya Precision Air iliyokuwa ikielekea Bukoba na kwa bahati mbaya ilizama kwenye ziwa Victoria, na mwili ndio huu hapo umefika nyumbani jijini Dar es Salaam kwa ajili ya taratibu na heshima za mwisho kwa ajili ya marehemu ili upate kwenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Mwili ndio huu hapo unatolewa sasa ili ufanyiwe taratibu nyingine za kuagwa ambazo zitafanyika hapa nyumbani kwao marehemu Riverside Ubungo. Mwili ndio huo unatolewa sasa, mwili wa marehemu Zakaria Mlacha ndio huo hapo unaingia, mtazamaji, kama unavyoona. Na kama tunavyoona, marehemu Zakaria alizaliwa mwaka 1986 na amefariki mwaka 2022, namaanisha mwaka huu, na amefariki tarehe 6 ambayo ndio siku iliyotokea ajali ya ndege ya Precision Air. Na mwili ndio huo wa marehemu umewasili, unakaribia kutolewa sasa ndani ya gari la kubebea maiti ili ufikishwe hapa.
Sema mama anafanyia interview, twende tukaunganisha maiki kule kule.
Ifikishwe hapa. Mwili ndio huo hapo umefika jamani.
Salama.
Pole sana.
Asante, asanteni sana.
Sawa, tumefika hapa tuzungumze na wewe shangazi wa marehemu Zakaria. Kwanza kabisa watazamaji wangependa kufahamu wewe kama shangazi wa marehemu Zakaria, taarifa za kifo cha Zakaria labda ulizipokeaje wewe kama shangazi?
Kwa kweli haikuwa rahisi pindi ambapo tulisikia, kwa sababu tulifahamu kwamba alikuwa amesafiri na alikuwa ameenda katika majukumu yake ya kazi, na tulijua yuko katika ile ndege. Kwa hiyo wakati tunapata taarifa kwamba ndege imepata ajali, kitu cha kwanza tulifikiria kuhusu yeye. Kwa hiyo kadiri muda ulivyokuwa tunaenda, tulikuwa tunafanya mawasiliano kujua upatikanaji wake, lakini mpaka kufikia mchana wa saa 7 tuliweza kuhakikisha kwamba Zakaria amepoteza maisha kwenye ile ajali kutokana na wale watu 26 waliookolewa na wengine walikuwa bado hawajaokolewa na yeye alikuwa bado hajapatikana.
Oh, alikuwa bado yuko ndani ya ndege mle.
Ndiyo.
Sawa sawa. Okay, labda alikuwa anaenda kwa kikazi ama ni
Zakaria ni alikuwa mwajiriwa wa shirika la MDH, kwa alikuwa pamoja na wenzake kama tunavyofahamu au tulivyoona, walikuwa wanaenda kikazi.
Labda marehemu anajishughulisha na kazi gani labda?
Marehemu ni afisa mawasiliano katika hilo shirika la MDH, ndio tunahudumu.
Na on that time alikuwa amepangiwa kwenda kazini kule ambapo alikuwa anaenda Bukoba.
Hapana, yeye alikuwa anaenda Tabora. Kwa hiyo alikuwa aende Mwanza, akifika Mwanza akakutana na magari ya shirika analofanya nalo kazi ili waweze kwenda kuendelea na kazi Tabora. Hiyo ndio ilikuwa safari yake.
Marehemu ameacha watoto wangapi, labda mke?
Marehemu ameacha mtoto mmoja, lakini alikuwa na mchumba ambaye kama familia tulikuwa tunamtambua tayari, na walikuwa katika utaratibu wa kumaliza ili waweze kufunga ndoa mapema mwakani. Ndio.
Kama familia, baada ya matatizo, nazungumzia huu msiba kutokea, kuna ile mshtuko labda kabla ya umauti kumkuta marehemu hutokea, anatoka hapa anasafiri, yuko kwenye ndege, ndege inaanza kupata inazunguka pale uwanjani, alikuwa anatoa taarifa nyumbani, labda mlikuwa mnawasiliana naye?
Hakuna aliyeweza kuwasiliana naye. Kilichotokea ni kwamba ndege ilipoanguka bado tunaendelea kumtafuta, simu yake ilikuwa bado inaita. Simu yake bado ilikuwa inapokea mawasiliano. Kwa hiyo kilichotupa confirmation zaidi baada ya yule muokoaji kumuokoa na kufika naye nchi kavu, sisi tunahangaika kupiga simu kwa sababu bado tulikuwa tuna matumaini, kwa sababu simu inaita, tulikuwa tuna matumaini. Kwa hiyo yule muokoaji alipofika nchi kavu kuona simu inaita, ndipo alipopokea, na kaka yake mkubwa ndiye alikuwa anampigia, akampa uhakika kwamba huyu mtu alikuwa kwenye ajali, ndio tumemuokoa saa hizi, lakini amefariki. Hiyo ndio ilikuwa taarifa ambayo tuliipata rasmi kwa njia hiyo.
Poleni sana.
Asante.
Na taratibu zimekaje mpaka sasa hivi?
Taratibu leo hapa tuko nyumbani, tutafanya ibada fupi hapa nyumbani na familia wataweza.